Wao niwaambie tu nawapa pole sana.
Okay.
Nawapa pole kwa kutaka kutafuta viewers kwangu. Mimi sio WhatsApp wala sio Facebook wala Twitter wala mitandao yote ya kijamii.
Yeah.
Kwa hiyo wasinichezechezee, mimi sio mtandao.
Okay.
Watafute viewers kwa nguvu zao za kuzaliwa, zile za kazi zao, yani watafute viewers kwa kutoa jasho, sio kwa kutolea jasho kwangu.
Okay.
Mimi sitowalipa. Mwisho wa siku nitachukua hata Magufuli nikitaka kwenda kuemea, natafuta wana we fulani uko wapi? Njoo hapa ushike sakoshi twende sokoni.
Au sio? Hello guys, mambo vipi ndugu wadau wa Mamba TV, uko nami mkali wako Msawa TKM Jida. Baadhi wengine wanapenda kuniita Vas Katemeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Baada kwenye best interview nimekusogezea bonge la update na mwanangu wa faida sana Echiba Samaki. Nafikiri kwamba kuna vitu ambavyo vipo trending kuhusiana na yeye na baadhi ya wengine ambao wanaendelea kuposti baadhi ya vitu katika mitandao ya kijamii. Nikisema mitandao ya kijamii ina maana nipo na Facebook, WhatsApp, YouTube na Twitter moja kwa moja. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo trending kwa upande ule. Nipo naye hapa ili kupiga story moja mbili tatu. Inakuwaje bro?
Safi kabisa.
Mama mwingine anasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sana kabisa.
Sana wa afya, sema ka sauti kidogo ndo kanakuwa kametoka toka. Jana nilikuwa location, sasa kuna scene moja ilikuwa kubwa sana matata. Ikawa inachukua sauti, lakini ndo hivyo haka haka wakavumilie.
Okay. Labda huenda baadhi ya watu waga wanazungumza kuhusiana na muonekano wako wa kipindi upo location na muonekano wako wa kawaida. Wewe kama ukiwa location na ukiwa hivi, kipi ambacho unakionaga kama ni urahisi kwako?
Nikiwa location, yani watu wanazoea kuniona nikiwa kwenye sura yangu ya location.
Yeah.
Lakini kwa sasa wanakuwa wananiona niko hivi. Yaani mimi hapa niwaambie tu huu ndo uhalisia wangu.
Okay.
Ule wengine kule wakiniona nimebandika ndevu na kuwa mzee, ina maana nipo kazini.
Labda tuzungumzie kitu fulani sasa hivi ambacho huenda labda kinatembea kuhusiana na safari ambayo walifanya wakina Gatuso kwenda huko Uvira. Je, na wewe ulikuwa kwenye muonekano huu ama na wewe ulikuwa unahitaji kwenda huko?
Hamna, mimi sikuwa kwenda huko wala ratiba hiyo sikuwa nayo. Kwa sasa hivi ni wameenda, nikuja kusikia tu wameenda. Maana sasa hivi tunaishi kila mtu kimpango wake yani.
Okay. Mnaishi mpango wake.
Yani kila mtu anaishi kivyake yani.
Okay.
Yeye na timu yake na mimi na timu yangu.
Na juzi kati hapa kuna msanii mwigizaji Serious ambaye amepanda kwenye mtandao na kuzungumza kwamba yeye ni mwalimu ambaye amekufundisha wewe, na kama wewe umesikilika na kuwa Echiba kama Echiba Samaki, basi ni yeye ambaye alikufanya ukawa hivyo, ambaye ni Masa ambaye amezungumza maneno hayo. Lakini pia tulisikia kuna baadhi ya interview nyingine ama baadhi ya maneno mengine ambayo ulisema kwamba pia umepita kwenye mkono wa Gatuso, lakini pia wakasema kwamba umepita kwenye mkono wa Jackson wa Kizazi Kipya. Tunataka tujue, mashabiki wanataka kujua kwamba kati ya wote watatu yupi mwalimu wako ambaye alikufanya wewe kuwa kama Echiba Samaki?
Mimi naweza nikasema kwamba unajua siku zote wanasema mti wenye matunda uwaga ndo unapigwa mawe. Yaani kaa ukijiuliza hao wote ambao umewaongelea hapo ni mabest comedian, yani mabest actors wa movie kabisa kambini Nyarugusu. Lakini wote wanampiga vijembe mtu mmoja. Ina maana kuna ile cheo, mna vile vyeo mnawapa lakini haviwastahili.
Okay.
Labda vikao vinastahili watu wengine yani. Hebu jiulize, twende kwa Jackson wa Kizazi Kipya. Siku moja alitamba kwenye media, nilimuonaga kwenye Christina TV.
Okay.
Alitambaga kipindi hicho hapa, sijui ulikuwa ni mwaka jana. Akatamba kwamba yeye ndo mwalimu wangu sijui na nini sijui. Nilimsikia lakini sasa sikutaka kumkalia kimya. Nilimjibu.
Okay.
Natoka nilivyomjibu hakutambaga tena.
Okay.
Na sio yeye tu, hata Kaluta Zezeta aliwahi kulitaja hicho kitu kwamba yeye ni mwalimu wangu.
Okay.
Na yeye pia nilichomshushia dozi na yeye akafunga mdomo.
Okay.
Na leo tena siku hizi hapa baada ya mimi na Gatuso kuachana naye, nimesikia kwenye interview naye alitambaga kwamba na yeye ni mwalimu wangu. Umeona watu ukiangalia wote hivyo ndo ma actors wazuri wanaofanya movie kambini Nyarugusu. Yaani watu ambao wanaongeleka. Na wote wanaogopa hii nembo yenye kuwa hapa. Yaani kila mtu anataka yeye ndo aonekane kwamba ndo alimtengeneza kile chombo bana.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku atakuwa kuwa machawa yani. Yaani wote itakuwa ni chawa natembea nazo yani.
Okay.
Unajua matajiri hawakosi chawa. Kwa hiyo mimi wale najivunia kuwa machawa wangu. Nimeona interview juzi juzi hapa Masa naye amepanda K-Light.
Naye akatamba kwamba ina maana sijui kama mimi wanaonaga mimi nikiwajibu ndo nawatoa kule ambako walikuwa wanaanza kushuka na wapandisha, au wanakujaga watafute viewers kwangu.
Okay.
Waambie mimi sio mtandao. Mimi sio mtandao, ni binadamu kama wao.
Okay. Na labda ulivyokuja kuangalia ama kufanya future kwa mbele, je, inakuwa ni sababu ipi ambayo inatokea wenyewe kukuzungumzia sana kwamba wamekufundisha wao?
Ndio hichi nilisema mara ya kwanza kwamba mimi kile ambacho wanachofikiria kwamba kila mtu anataka, yani kila mtu anagombania labda aonekane mimi ndo mwanafunzi wake.
Okay.
Lakini hawajawahi kujiuliza kwa nini fulani naye alisemaga hivi, kwa nini naye fulani alisema hivi. Ina maana hii nembo hapa, hii ni piramide ya Misri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi future yangu kwa gisi wanavyoniongelea kuwa mimi ni mwanafunzi wao, mimi natengeneza future yangu nzuri hapo mbele ya kwamba wote watakuwa mabodyguard. Watakuja waishie kuwa mabodyguard. Na sasa hivi wamechukua msimu wa kuroga.
Okay.
Sasa hivi wanawanga wote.
Wote wanawanga.
Wanaanza kuwanga, yani wasanii wanaacha kutumia nguvu za uhalisia, yani vipaji vyao wanakimbilia kwenda kwa waganga. Waambie katika, yani dawa ikiisha tu mwilini, dawa ikiisha mwilini inachukua, yani inaenda na bahati yote ya kuzaliwa pamoja na kila kitu, yani unabaki mtu kawaida. Sasa hapo ndo watakuja waamini kwamba mimi ni mshauri mzuri.
Okay.
Wawe machawa wangu kwenye mwaka tunakwenda mwaka wa 2026. Tunatakiwa tujue kwamba wale wote ambao walikuwa wanamzungumzia Echiba kuwa ndo mwanafunzi wao. Mimi sijawahi kumtaja mtu kuwa mwanafunzi wangu. Wala mimi si katika walimu wote ambao wanajitapa kuwa walimu wangu nikatokea nikasema kwamba mtu fulani ndo alikuwa mwalimu wangu.
Okay.
Hakuna. Kwa hiyo nilivyoingia kambini Nyarugusu nilikuja na kipaji changu. Ndio maana mara ya kwanza nilianza kushuti nao tuliunganishwa. Yaani sio kwamba nilikuwa kwenye bendi la mtu fulani ndo labda ndo ule mtu akanipeleka tukaenda kushuti, lakini tulichukuliwa kila msanii sehemu yake. Hebu tuulizane, tulianza kufunzana sanaa wapi? Mimi na wao. Kwa hiyo movie ya kwanza tulitengeneza, tulikutana kama watu kutoka mbalimbali, yani collab, tulifanya collab. Kwa hiyo watu wenye macho yao ndo walijua kwamba kile kipaji kiko pale. Wacha tukiunganishe na hivi vipaji vingine ili tujue mkali ni nani. Mwisho wa siku wao niwaambie tu nawapa pole sana.
Okay.
Nawapa pole kwa kutaka kutafuta viewers kwangu. Mimi sio WhatsApp wala sio Facebook wala Twitter wala mitandao yote ya kijamii ile.
Yeah.
Kwa hiyo wasinichezechezee, mimi sio mtandao.
Okay.
Watafute viewers kwa nguvu zao za kuzaliwa, zile za kazi zao, yani watafute viewers kwa kutoa jasho.
Okay.
Sio kwa kutolea jasho kwangu, mimi sitowalipa. Mwisho wa siku nitachukua hata Magufuli nikitaka kwenda kuemea, natafuta wana we fulani uko wapi? Njoo hapa ushike sakoshi twende sokoni.
Au sio? Okay, nafikiri kwamba mwaka 2025 kila ma comedian, yani kila comedian sasa hivi anapambania kuhusiana na tunzo ambayo itakuwepo hapo Youth Center. Nafikiri kama Gatuso alikuwepo Uvira, tumeona wengine wameenda Kigoma, na baadhi ya wengine wanafanya kazi. Na wewe pia naona kama juzi kati ulikuwepo hapo location. Tutegemee nini mwaka 2025 kwako Echiba Samaki?
Mimi kuhusiana kwanza na swala la ugawaji wa matunzo, mimi huko sipo.
Yeah. Okay.
Mimi huko sipo, yani sifikirii yani kuhusiana na tunzo tena.
Okay. Okay, asante. Labda nimalizie na challenge ya mwisho kwako wewe ambao unahitaji tuongee mimi na wewe kama challenge ya mwisho kabisa. Hivi unaweza kutuambia kwamba nchini Tanzania kuna nchi ngapi?
Nchini Tanzania kuna nchi ngapi?
Yeah.
Mimi nikiangalia kwa haraka haraka nchini Tanzania kunaweza kukawa nchi kama zikiwa ndogo inaweza kuwa 17 hivi.
Kama
17 zikiwa ndogo.
Na kila nchi na bendera yake.
Maana kuna unajua kuna hii nchi ya Kigoma hapa. Wakati unatoka Burundi unaingia kwanza Arusha.
Yeah.
Alafu ndo unatokelezea mpaka Kasulu hivi. Yani hapo hapo hivi kuna bendera hapo inakuwaga na rangi mbili. Kuna kuwaga ile bendera ya rangi ya nani ya soko mtu, unajua ule sokwe.
Yeah.
Si umeona pale round about ile pale. Ile bendera yenye kusimama pale. Kuna bendera hivi iko na sokwe na mtoto wake. Ile ndo bendera ya Kigoma.
Na bendera ya Dar?
Bendera ya Dar ni mbavu. Pale posta pale. So kuna askari ana kipensi hivi ana. Bendera ya Dar es Salaam.
Na kila nchi ina mwimbo wake wa taifa.
Maana si unajua Tanzania bana kuna nchi nyingi sana. Mimi nimesema hizo ndogo. Maana wana nyimbo zao za kitaifa. So unaona hii Tanzania Tanzania naipenda kwa moyo. Hii ni nyimbo ya nani? Ni nyimbo ya Malawi.
Ya Malawi tena.
Malawi si ipo Tanzania?
Malawi ipo Tanzania.
Katika nchi za Tanzania Malawi ipo Tanzania.
Ipo Tanzania. Una uhakika?
Mimi nina uhakika bro. Mimi nishawahi kufika Morogoro pale nikashuka, yani wakati naenda nani nashuka nani Dodoma. Nikaingia Morogoro. Morogoro kabla ya kuvuka tu Morogoro pale kuna nchi inaitwa Malawi pale. Pale pia pale vile ndo kutoka ile wimbo wa Tanzania Tanzania naipenda. Ile ndo wimbo wa taifa wa Malawi.
Ni pale pale yani.
Sikuna hii nyingine hii ya Debu Kongole ini ile ile. Usimuona ile? Ile ni ya Tabata.
Tabata.
Nchi moja ambayo inapatikana Tanzania kule Makombako kule kwenye baridi kule.
Lakini mbona kama mambo tunasikiaga ni wa Kongo?
Hamna, yani hapo Wakongo watakuwa, maana unajua ya Kongo ni Zairwa, Zairwa. Lakini hiyo debu hiyo ni ya huku Tanzania, katika nchi moja humu humu Tanzania.
Au sio? Nakubali.
Haya.
Asante sana.
Mimi nilisoma sana.
Nakubali mwanangu. Hello guys. Bwana, nilikuwa naye hapa mwanangu wa faida, mwanangu wa konke kabisa, Echiba Samaki. Nifikiri amekuambia na amekufungulia kwamba hakuna msanii yoyote ama hakuna comedy yoyote ambaye alimpitisha mikono mnoni mwake kama kumfundisha. Bwana, sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu ukisinzia stand basi ujue bisi itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Mwanangu wa faida ambao yupo nyuma ya kamera ambao anafanya uso wangu unaoshika kiunyama zaidi si mwingine ni Big Toes ambao anafanya uso wangu unaoshika kiunyama. Sina mengi, wacha nikuambie chao.